Unaweza ukapewa kiti kikavuruga maisha yako. Unaweza ukapewa kiti kikavuruga maisha yako. Ukisoma Samueli wa pili, nimesema hatufundishi kwa undani sana somo la kiti au juu ya nafasi. Tunajaribu kusema yale ambayo Roho Mtakatifu amependa kusema ili tuweze kuingia kwenye maombi, maana ni kama ajenda ya kuomba. Wangapi tunaelewana hapa? Samueli wa pili mlango wa 11, ukisoma ule mstari wa 14 mpaka 17, kuna kitu nataka tuone pale kabla hatujaenda kuingia kwenye maombi jioni ya leo. Kitabu cha Samueli wa pili mlango wa 11, tutasoma ule mstari wa 14 mpaka 17. Anasema, hata ikawa asubuhi, Daudi akamwandikia Yoabu waraka, akaupeleka kwa mkono wa Uria. Akaandika katika waraka huo kusema, mwekeni Uria mbele ya watu penye vita vikali, kisha ondokeni mwache ili apigwe akafe. Ikawa Yoabu alipokuwa akiuruhusu mji, akamweka Uria mahali palipokuwa pana mashujaa. Watu wa mji wakatoka wakapigana na Yoabu, na baadhi ya watu na watumishi wa Daudi wakaanguka. Uria Mhiti naye akafa. Mnisikilize watu wa Mungu, nimekwambia unaweza ukapewa kiti, nafasi, lakini ikavuruga maisha yako. Ni lazima ujifunze kuomba, na hapa nazungumza na kila mtu ambaye Mungu amependa ili neno lije kwa ajili yake. Kuna watu ambao ndani yako unatembea una shauku sana kuona Mungu akikutoa kiwango ulichopo akupe nafasi nyingine ambayo ni kubwa zaidi ya ulionayo, na ni maombi ya watu wengi. Lakini katika maombi hayo, angalia yasiwe ni mtego katika maisha yako, yasije yakawa ni mtego ambao shetani anaweza akautumia kuyatega maisha yako, kwa sababu sio kila kiti unachopewa yule aliyekupa hicho kiti anakupa ili upate faida. Kuna kiti kingine unaweza kupewa cha kukumaliza. Kuna kiti kingine unaweza ukapewa kwa ajili ya kuvuruga maisha yako. Uria, tunajua Daudi ilifika mahali akaanguka na akawa ametembea na mke wa Uria, na Daudi akawa anamtafuta kwa namna ya kumuua. Na hapa Uria wakawa wanaenda jeshini, maana yake huyu ni mmojawapo ya mtu ambaye alikuwa anapigana vita, maana yake ni mmojawapo ya wanajeshi waliokuwepo. Sasa Daudi akaandika waraka. Cha ajabu, ule waraka aliutuma kwa Yoabu, lakini ulipita mikononi kwa Uria huyo huyo. Unapita mikononi mwake, anapeleka kifo chake kwa Yoabu. Alipopeleka kwa Yoabu ule waraka, Yoabu akausoma yeye kwa siri na akajua kilichoandikwa, ya kwamba hakikisha unamweka Uria mbele, maana yake umweke kama front soldier, apewe nafasi ya kusimamia kikosi, awe mbele. Sasa yeye Uria inawezekana aliona ni privilege amepata. Inawezekana Uria akiangalia anaona amepata neema ya ajabu ya kukaa mbele, kumbe sio promotion, ni kifo. Hamjanielewa? Yeye Uria anaona ya kwamba amepata nafasi ya kutengeneza maisha yake, amepata nafasi ya kuwa kamanda fulani anayeongoza kikosi, kumbe hakuna ukamanda, kuna kifo. Na asingeweza kuona kwa sababu yeye anafikiri kila nafasi anayopewa ni ya kukimbilia na kukaa. Kuna nafasi nyingine ukisikia tu hata umepewa, unarudi kwanza kwa Bwana, unaanza kuomba, unamwambia hiki kimetoka kwako, kama hakijatoka kwako na kipitilizie mbali katika jina la Yesu Kristo. Hayo mwambie jirani yako, hayo maombi ni magumu sana.
Hayo maombi kwa kweli, mwinjilisti, mtu kuyakumbuka maombi ya namna hiyo, anaona ameteuliwa, pap, amepewa nafasi fulani, ameona barua imemjia, pap, ameambiwa wewe ndiye mkurugenzi, ameona barua wewe ni director, ameona barua hajakaa sawa, wewe ni HR, ameona barua wewe ndiye mhasibu mkuu. Yaani nakwambia ataleta sadaka ya shukrani kanisani, sio atamuomba Mungu kama hii nafasi ni yangu. Tupungiane. Utakimbilia, utakaa pale, kumbe unaenda unakaa pale, linapitishwa bomu pale pale, lilikuwa linakutafuta wewe tu. Hamjanielewa? Uria, wapendwa, Uria yalimpata. Uria alifikiri amepewa nafasi, hakumuuliza ya kwamba mimi sina experience ya kukaa huku mbele, mimi sina experience ya kukaa huku mbele, kwani unanipa mimi nikae mbele? Hakureason. Kwa nini hakureason? Alikuwa anataka cheo, akapewa na kimebeba na mauti.